Naam, hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Baada ya ujio mpya wa kocha mwingine mpya mkuu wa klabu ya wananchi Yanga Ramovic, kocha huyu ni kocha ambaye amekuja wakati muhimu sana, lakini tunaona amekuja na ameanza kuwatumia wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi za kucheza, bila kumsahau Kibwana Shomari na wenzake ambao walikuwa hawapati nafasi za kucheza, lakini sasa hivi yeye kocha Ramovic anachokifanya anawatumia kwenye mechi tofauti tofauti, lakini pia anapowatumia wachezaji hawa ambao walikuwa hawapati nafasi bado wanapindua meza na mechi inamalizika Yanga wakiwa na ushindi. Tunamuona mchezaji Kibwana Shomari ni mchezaji ambaye alikuwa hapati nafasi, yani alikuwa hapewi nafasi ya kucheza, nafasi alikuwa akipewa Yao Yao, mzee wa kufungua huyu mwenye miguu kama iliyofungwa nati, yani ambaye ana spidi kubwa kwelikweli, akiwa uwanjani anajua kukimbia, lakini sasa hivi kiwango chake kimeanza kupungua fulani kidogo hivi. Sasa kocha Ramovic yeye alichokifanya ni kupindua meza, yani kuwatumia wachezaji wale ambao walikuwa hawapati nafasi ya kucheza, na sasa anawatumia na anapowatumia anapata ushindi wa alama tatu. Sasa Kibwana Shomari ameanza kumkalisha benchi Yao Yao, mchezaji ambaye ni pekee kabisa ambao hata mashabiki wengi walikuwa hawaamini kama mchezaji huyu angeweza kukaa benchi, lakini sasa tunaona hata katika mechi iliyopita Yanga dhidi ya Tanzania Prisons, Kibwana Shomari aliupiga mwingi, alionyesha kile alichokuwa nacho, alikuwa anapiga mashuti, alitengeneza nafasi, yani kiwango kiko vizuri kweli kweli. Mchezaji pekee ambaye alikuwa anakaa benchi Kibwana Shomari ameanza kumkalisha benchi Yao Yao. Je, unauonaje moto wa Kibwana Shomari? Unaona vipi ikiwa ataendelea kuaminiwa Kibwana na kupewa nafasi? Unadhani ataendelea kupindua meza hivyo hivyo au ni siku hiyo tu ya Yanga dhidi ya Tanzania Prisons? Unamwonaje Kibwana Shomari? Wewe ni yapi maoni yako sana Kibwana Shomari? Tutumie maoni yako hapo, tuondoshe komenti yako na tutakachokifanya tutaipitia na tutakujibu.